آدم fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'ak alla tasjuda id amartuk? Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbar fiha fakhruj innaka minas saghirin. Sadaqa Allahu al-azim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa daraja, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuruni Allah ambaye ametuwezesha kuweza kufika eneo adhimu kwa ajili ya kuyatekeleza maamrisho yake Allah tabaraka wa taala, kwani ni wachache ambao wameweza kuipata fursa kama hii. Kwa hiyo hakuna budi kupeleka shukrani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, japo ni kwa uchache, kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ahbabi rasulillah, awalan usikum wa tanbihan bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu Waislamu, jambo la kwanza ninalohusia, vile vile kuihusia nafsi yangu, ni katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, ama ni katika suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani takwa ndiyo ambayo itatusababisha sisi tuweze kufanikiwa katika maisha ya duniani, na takwa pia ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu Waislamu, katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuzungumzia suala zima la kibri. Na kama tulivyoelezea kwamba kibri siyo sifa nzuri, ni miongoni mwa sifa mbaya ambazo zitamsababisha mwanadamu aweze kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hasara mbaya zaidi ni kuingizwa katika moto wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo hilo. Tulielezea katika Hadithul Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anasema ya kwamba alkibriyau ridai wal azamatu izari faman nazani fi wahidin minhuma qasamtuhu. Allah anasema ya kwamba kibri ni kishari changu mimi Mwenyezi Mungu, wal azamatu izari, na ule ukubwa ndiyo shuka langu. Faman nazani fi wahidin minhuma, mwenye kunivua moja kati ya hivyo vitu viwili, qasamtuhu, Allah anasema ya kwamba nitaweza kumwangamiza. Na hili la kufahamishwa kwamba mtu akivaa sifa ya Mwenyezi Mungu Allah ataweza kumwangamiza, ndiyo jambo ambalo lilitokea kwa Bwana Ibilisi laanatullahi alayhi, kama tulivyoelezea Ijumaa iliyopita katika Suratul Baqara, Allah aliposema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kwa hiyo tukiangalia katika aya nyingine, Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adama, hakika tumewaombeni nyinyi, thumma sawwarnakum, kisha tukawatia sura, thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adama, kisha tukasema kuwaambia malaika usjudu li Adama, msujudieni Nabii Adam. Fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin, malaika wote wakaweza kusujudu isipokuwa Iblis, lam yakun minas sajidin, hakuwa miongoni mwa wale waliosujudu. Aliweza kukataa, aliweza kupinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah tabaraka wa Ta'ala akamuuliza Bwana Ibilisi, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka, ni jambo gani ambalo limekuzuia wewe Ibilisi usiweze kumsujudia Nabii Adam pale ambapo nimeweza kutoa amri yako? Kipi ambacho kimekuzuia? Iblis laanatullahi alayhi alipoulizwa na Allah tabaraka wa taala kwamba ni kitu gani kilichokuzuia mpaka usimsujudie Nabii Adamu alayhi salam, majibu aliyoyatoa Bwana Ibilisi alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana khairun minhu, mimi ni bora kumshinda Nabii Adamu alayhi salam.
Na kwa nini ni bora? Khalaqtani min nari, mimi umeniumba na moto. Wa khalaqtahu min tin, na Nabii Adam umemuumba kwa udongo. Hivyo basi mimi ni bora kumshinda Nabii Adam, siwezi nikamsujudia. Alipotoa majibu kama haya, Ibilisi laanatullahi alayhi akalifanya yeye ni bora. Allah tabaraka wa taala alimwambia, fahabit minha, shuka katika rehema zangu, shuka katika pepo yako. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, haikupaswa kabisa wewe uweze kuwa na kibri, haikutakikana kabisa wewe ujifanye ni bora. Madhali umejifanya ni bora, basi toka. Na tulielezea Waislamu kwamba Ibilisi laanatullahi yeye alikuwa ni mchaji Mungu kweli kweli, akaitwa majina takribani 8, baadhi ya wanazuoni wamekuja kuelezea kwa sababu ya ule uchaji Mungu wake. Lakini baadaye kujivisha jambo la kibri, sifa ya kibri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa katika rehema zake. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatueleza katika maneno yake, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamnyanyua kidaraja. Wa man takabbara, na yoyote ambaye atakuwa na kibri akajiona yeye ni mkubwa, akajiona yeye ni bora kushinda wenzake, wadaahu, Allah anasema mtu kama huyo ataweza kumshusha. Tunafahamishwa sisi kumbe kule kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu basi ndiyo sababu sisi kuweza kunyanyuliwa kidaraja. Lakini kama tutajivisha sifa ya kibri, Mwenyezi Mungu ataweza kutushusha. Na kibri, ndugu zangu Waislamu, baadhi ya wanazuoni wameelezea kwamba kibri kipo aina tatu. Kuna kibri mtu anakifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna kibri mtu ambacho anakifanya katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna kibri ya kiume kwa kiume mwenzake. Sasa kibri ambacho kwamba ni kibaya ni kibri hiki cha mja kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ibilisi laanatullahi alaihi alipoamrishwa na Allah kwamba usjudu li Adama, msujudie Nabii Adam, hakuangalia ameamrishwa na nani. Yeye alichoangalia ni kile ambacho ameweza kuamrishiwa kwamba nimsujudie huyu, hili haliwezekani kwangu mimi. Hakuangalia kwamba hii amri inatoka kwa Allah tabaraka wa taala niitekeleze, lakini yeye akaweza kukataa. Lam yakum minas sajidin, hakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kusujudu.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, twahusiana hivi vibri vyote, ima kwa Mwenyezi Mungu ama katika mitume ya Mwenyezi Mungu ama hata wewe binadamu na binadamu mwenzako, sifa ya kibri siyo nzuri. Twatakikana sote, kila mmoja awe anamnyenyekea mwenzake, anamheshimu. Isije ikafikia labda una cheo fulani, ni daktari, ni shekhe, ni waziri, basi wataka unyenyekewe kama Mungu. Haitakikani sifa kama hii. Usije ukawa una cheo basi watu wote ukawadharau, ukawaona hawana maana. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema ya kwamba rafa'ahu Allah, Allah atamnyanyua. Kwa hiyo hata wewe kazini pako ukihitaji kupandishwa cheo, nyenyekea, fuata sheria, lakini sio ndio uko mwanzo kabisa unakuwa na kibri. Bosi wako anakutuma kitu unapinga, wadaahu, utashushwa. Na ndiyo maana baadhi ya watu kwa kule kukosa kunyenyekea wameondolewa madaraja, wameondolewa nafasi, wamefukuzwa makazini. Lakini lau utachunguza kwa undani zaidi, kakosa ile tawadhu, kunyenyekea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunahusiana na vile vile kukumbushana kujiepusha na suala zima la kuwa na kibri. Kibri sio kizuri. Ukiwa na kibri utaweza kushuka, ukiwa na kibri utaweza kuporomoka, ukiwa na kibri utaweza kufukuzwa kazini kwako. Nyenyekea, Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja. Nyenyekea, Mwenyezi Mungu atakusababisha kwa kule kunyenyekea Mwenyezi Mungu kazini kwako uweze kupandishwa cheo. Nyenyekea tu. Lakini ukawa na sifa ya kibri, kila unayemuona wewe kwako ni kama takataka, huna thamani naye kabisa, tambua ya kwamba ipo siku utakuja kushuka, alafu watafuta sababu usiipate. Kumbe alitokea mtu alikuja ofisini kwako, baada ya kumthamini na kumpatiliza na kumhudumia, huna kazi naye. Na kuna baadhi ya madaktari nao wapo katika hali kama hizi, kuna baadhi ya mashehe wana vitu kama hivi. Kwa hiyo sifa hizi tukiwa nazo sisi tutashuka, tutapoteza ajira zetu. Tukimwona mtu aenda tofauti na sheria, mkanye, sheria yataka hivi, na sio kutumia ubabe. Ubabe hautengenezi, na pia yawezekana ukasababisha chuki. Lakini mfahamishe mtu, bwana wewe, sheria yetu yataka hivi na hivi na hivi, ni mbishi, mpeleke sehemu husika, na sio kutumia cheo kwa sababu mimi nina cheo fulani ukaanza kumwadhibu. Hapana, tunakosea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kunyenyekea kutatusababisha sisi tuweze kufanikiwa. Kunyenyekea kutasababisha sisi tupandishwe vyeo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah ataweza kumnyanyua. Sasa waweza kuwa mfanyakazi ofisi moja, ghafla wajamuona mwenzako kapandishwa ngazi ya juu, usianze chuki.
Usianze kumfanyia husda. Fikiria kwamba huyu kilichomfanya mpaka kunyanyuliwa kutoka ngazi fulani kuelekea ngazi fulani ni nini? Maana inawezekana mwenzako muda wa kazi kafika saa 1 kamili yuko pale, wewe mpaka jua la chomoza, watu wote washatoka, ndio wajikongoja waelekea kazini. Na mwenzako akipewa kazi anaifanya kwa utulivu, wewe ukifanya walipua kana kwamba huyu hafai. Bwana wewe, kwa sababu ya utulivu wako na kufanya kazi kwa ufasaha zaidi, tunakupandisha ngazi ya juu. Lakini ukajifanya una kiburi, unajifanya uko juu ni bora. Mtume anasema ya kwamba wadaahu, utawekwa chini, wajikuta ulikuwa sijui na nyota mbili, ghafla washushwa kwenye nyota moja, mwisho yote washushwa chini zaidi. Wajiuliza, nimekosa nini mimi? Kumbe umekosa sifa ya kunyenyekea. Na hii ndiyo iliyomfanya Ibilisi laanatullah atolewe katika rehma za Mwenyezi Mungu. Alikuwa amefikia katika daraja 8, wanazuoni baadhi yao kama walivyokuwa akizielezea, kwa sababu ya ule uchaji Mungu wake. Kumbe angetekeleza hili la kumsujudia Nabii Adam, Allah inawezekana angempandisha zaidi, lakini kwa kuwa na sifa ya kibri, Allah akamshusha, akamwambiaje? Fahabitu minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, shuka kuanzia sasa wewe hapa. Kwa sifa hii ya kibri, daraja zote hizi mimi nazifuta. Haikupaswa wewe kuwa na kibri. Allah akamwambia fakhruj, toka, innaka minasaghirin, wewe ni katika wadogo sana, wewe ni katika watu wa chini. Yaani leo hii imefikia wakati unasema wewe ni bora kwa sababu tu umeumbwa na moto na Bi Adam ameumbwa na udongo. Pahapa sasa shuka. Iblis laanatullahi alayhi, baada ya kutolewa katika rehma za Mungu, baada ya kushushwa sasa, akawa miongoni mwa wapingaji makafiri. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, andhirni ila yaumi yub'athuna, Mungu naomba unipe muda, usiniue mapema, nicheleweshe. Kwa nini alimuomba Mwenyezi Mungu kwamba asiuliwe mapema ili aje ashawishi viumbe huku duniani, binadamu wamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaingizwe nao katika moto. Na kazi yake anavyoifanya kama aelekea kufaulu sasa hivi, ana kila aina ya njia bwana Ibilisi. Leo yafikia wakati hata muda wa swala, ibada hatuithamini, hatuithamini kabisa ibada. Muda wa swala umeingia, alafu ndiyo muda umewekwa wa mechi. Uendapi? Kwenye mechi. Kazi ya Ibilisi aliyomwomba Mwenyezi Mungu acheleweshwe ili aje awashawishi watu akaingizwe nao katika moto. Kwa hiyo alimwambia Allah tabaraka wa taala, bwana Iblis, andhirni ila yaumi yubathun, Mungu naomba nipe muda, si ushatoa katika rehema zako, nimekubali, lakini nachokiomba mimi nipe muda, usiniue mapema. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia innaka minal mundharin, hilo limepita, umepata nafasi hiyo.
Kwa hiyo akachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu bila kutambua na bila kuangalia nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukoje. Aliongea bila hofu. Alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Fabima akhawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wallahi, na hapa kwa vile ulivyonifanya mimi kwamba ni miongoni mwa watu waliopotea makafiri, kwa kule kuniangamiza mimi, nitaenda kuwakalia hao waja wako njia zao zote ambazo kwamba itakuwa ndiyo sababu ya kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitahakikisha nitawasimamia jambo la kheri hawalifanyi. Anachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe angenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, Allah angemnyanyua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunahusiana tujiepushe sana na suala la kibri. Ukiwa na nafasi, basi isiwe sababu ya kuwakandamiza wenzako, isiwe sababu ukajifanya uko juu, isiwe sababu ya kujifanya wewe ni bora, watu mpaka wakunyenyekee. Mtu kaja saa 2 anataka huduma. Maana kuna wengine wako hivyo, mgonjwa aumwa, lakini ukuta dokta mara enda huku, mara enda huku. Na hatusemi vibaya, labda kuna dokta tuliona yuko hivi. Kama kuna watu wenye tabia hizo waziache, kwa sababu ukiwa na sifa ya kibri utashuka, utakuja kuonekana wewe na wakubwa watakuondoa cheo chako. Lakini nyenyekea, Mwenyezi Mungu ataweza kunyanyua kidaraja. Na ni shekhe alkadhalika hivyo hivyo, sio kusema mi shekhe hiyo nyenyekea. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia na kisa cha bwana Ibilisi laanatullah. Siku moja katika hikaya, kisa ambacho kwamba kimpokelewa na Anas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Muda alipopanda Nuhu alayhi salam kupanda katika safina, bwana Ibilisi aliweza kuingia katika ile safina. Ghafla Nabii Nuh anaona kuna mtu ambaye kwamba ni mgeni, hamtambui. Akamuuliza, man anta, ehe, wewe ni nani? Yule bwana akasema, ana Ibilisi, mimi ndio Ibilisi. Akamuuliza, man ladhi turid, wataka nini? Una shida gani? Yule bwana Ibilisi akamwambia Nabii Nuh, naomba uniombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kunisamehe, maana ulimwengu huu kila ninapotajwa mimi Ibilisi naambiwa laanatullahi, kila nikitajwa laanatullahi alayhi, hebu niombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu anisamehe. Allah akaweza kushusha wahi kwa Nabii Nuh, akamwambia Nabii Nuh, mwambie huyo Ibilisi ambaye anahitaji msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ende katika kaburi la Nabii Adam akaweze kumsujudia, mwambie hilo. Akishaenda akitekeleza hilo, kashasamehe. Majibu aliyatoa Ibilisi laanatullah, kwa sababu alikuwa ana kiburi bado anacho. Alisemaje? Nabii Adamu, ukitekeleza hilo Allah amekusamehe.
Asema mimi siwezi nikalifanya hili. Kama nilishindwa kumsujudia wakati yuko hai, sasa hivi kafa, sifanyi hata siku moja. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kunyenyekea na wala tusiwe miongoni mwa watu wenye kuwa na viburi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi Muhammad sallam.